Ahmed Ally. Bwana, kwanza pole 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 kwa mawimbi.
Asante.
Unanesa nesa kaka.
Na malizeni haraka haraka kunioje nikapumzike kabla sijachefukwa.
Wewe ni mhanga haya mambo.
Mimi
Wewe president bwana.
ni kweli ila bahari sijazoea.
Bwana, wapo ambao wameondoka asubuhi, nyinyi mnaondoka hivi sasa. Hii inadhihirisha kwamba nataka jiji liwaone.
Hatuwezi kurupuka asubuhi kama tumefukuzwa Zanzibar. Tumeondoka mapema saa 6:30. Tunaamini kila Mzanzibari ameamka na ametuona tukiwa tunaondoka, na tumeondoka muda huo makusudi watu watuone tunaringa, tunatamba kwa sababu tumefanya vizuri. Na tunaingia Dar es Salaam majira ya saa 8 mchana. Watu wote wameamka, watu wapo makazini, wako barabarani, watamuona mnyama aliyemkaanga mtu goli mbili anarejea. Kwa hiyo tumerejea muda huu kimkakati kabisa, kwa sababu tuna cha kujivunia nacho. Hauna sababu ya kudamka asubuhi asubuhi kana kwamba umekurupushwa mahala. Simba Sports Club tuna ushindi wa goli mbili, tunarejea Dar es Salaam kibabe kweli kweli.
Alama 9 mlizozipata kwa kumfunga Azam, bila shaka mnajivunia zaidi kwa sababu ndio mmoja wale majiant ambao wanatesa kwenye ligi yetu.
Ya katika timu tatu ngumu tayari tumeshamalizana na timu moja, bado timu mbili, kwa maana nyuma mwiko na ile timu ambayo inabadilisha badilisha majina kila siku.
Singida. Singida Black Star.
Yeah, hiyo hiyo. Kwa hiyo tumeshamalizana na timu moja, bado timu mbili. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi kusema kweli. Kupata ushindi mbele ya Azam FC sio kazi nyepesi hata kidogo. Ni kazi kubwa ambayo vijana wetu wameifanya, na ndio maana sisi tunatamba tuwezavyo, kwa sababu tumepata jambo bora kweli kweli. Na ukipata jambo zuri huna budi kuringa nalo.
Okay, sawa sawa. Pia baada ile mechi, hii ni kwako bina, baada ile mechi kumalizika tu, wana Simba kila mmoja alikuwa anatamba kivyake. Tumeona kuna video, kuna mwamba mmoja kafanana na wewe kila kitu, sema akatupa mgongo yule bwana. Anacheza nyimbo za Kiarabu. Ndio ilikuwa safari ya kutoka Libya kuja Tanzania, na yule ni wewe semaje?
Nimepewa kamfuko. Timu ya nyumbani ikishambuliwa unakitumia hiki.
Ndio.
Ni hatari.
Lazima ukae nacho mfukoni.
Kinachonifurahisha kimeandikwa Azam.
Azam.
Kwa hiyo kama unazidiwa unapea, kwa hiyo unakuwa unawafanyia Azam.
Ndio. Najitahidi. Kuwafunga mmewafunga na vya kwao mnatumia.
Tumewafanya, sio tumewafunga, tumewafanya vibaya kaka. Hii Simba Sports Club sio timu ya kawaida. Na kimsingi ni kwamba yule sio mimi. Anafanana fanana na mimi mahadhi yake, lakini sio mimi. Yule yale mauno aliyokuwa anakata kata anaingia kwenye ndege, mimi siwezi kufanya vile. Lakini nimefurahi jana sijalala, nimeshangilia usiku kucha. Nimehama night club za Zanzibar, natoka hii naenda hii kushangilia na wanasimba wenzangu. Ushindi sio jambo jepesi, na tunazidi kuyafikia malengo yetu. Malengo yetu ya kwanza ni kushinda michezo mitano ya mwanzo. Tayari tumeshinda michezo mitatu, bado michezo miwili. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatufanya wanasimba tujivunie pakubwa mno.
Mipango hivi sasa
Walitamba sana kabla ya mchezo. Baada ya mchezo matokeo yakawa kwenu, na jana usiku kazungumza kwamba mnarudi na boti yao. Hii ndio sababu ambayo imefanya mpaka tunazungumza na wewe hapa.
Walitamba kwa sababu hawajui nguvu ya mnyama. Hii Simba ya sasa hivi, subiri kwanza ucheze nayo ndio utazungumza baadaye. Hii ni Simba ambayo inaweza ikakuvua taulo ukweni bila kuhofia chochote, na ndicho ambacho tumekifanya Simba Sports Club. Utasema utakavyoweza, lakini ukikutana na Simba, na mimi niseme tu, mimi ninavyoizungumzia Simba hii, Yaani sio kwa ubora wake ule ambao unapaswa kuzungumziwa. Bado kuna vitu vingi vizuri vya Simba bado sijavizungumzia, bado sijavitanabaisha kwa jamii ya wanasimba. Kwa hiyo watu wapinzani wasichukulie hii Simba kwamba ni timu ya kawaida kawaida. Hii Simba bado ina uzito mkubwa mno. Hii Simba unapokutana nayo uwanjani ni timu ya tofauti sana. Lazima tukuvue msuli, lazima tukufanye vibaya.
Umemalizana na Zanzibari, mipango mikakati ipoje hivi sasa kuelekea kule Dodoma ambapo pia mna mechi nyingine ngumu na wanasimba huku Zanzibar wamewakosha wa Dodoma, nawaambia
Ya, safari ni kesho alfajiri kuelekea Dodoma. Hivi sasa tunarejea, tunaenda zetu moja kwa moja kambini, tunapumzika jioni. Kesho Jumamosi, Mungu akitujalia, tunaamkia Dodoma kwenda kuanza maandalizi na kushiriki mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Tukuache upumzike kaka, mawimbi ni makubwa.
Memaliza?
Tunakuonea huruma.
Mimi niko sawa sawa. Sasa mimi nimepitia mafunzo ya jeshi tena Darfur. Kwa hiyo bahari hawezi kunisumbua, usiogope.
Mwaka gani hiyo? Darfur mwaka gani?
Mwaka 2010 palichafuka sana.
2010 silikuwa Star TV shehe.
Wewe usikariri maisha Diego, nilikuwa Darfur. Mimi Darfur nimekaa sana, umeona bana Somalia nimekaa sana. Goma nimekaa sana. Iran sijaenda. Mimi operation yangu ni Afrika zaidi. Kwa mimi ni mtu niliyokamilika, siwezi kutishwa na mawimbi ya bahari.
Nimetishwa na mfuko ulioshika.
Hii wanagawa, kila mtu anapewa tu. Haujapewa au unategemea umekata tiketi gani? Sababu mfuko bei yake shilingi 20,000. Wewe tiketi yako shilingi 15,000, hawezi kukupa. Wewe una swali?
Umeshinda.
Okay, sawa. Kwenye safari ya kuelekea Dodoma, mashabiki wategemee kumuona Kagoma, Mzamiru Yassin, lakini pia
Kagoma sina hakika pamoja na Muzamir mpaka nitakapopata confirmation ya madaktari. Kwa sababu Kagoma amepewa muda wa kupumzika ili jeraha lake lisiendelee kuwa kubwa na lipone automatic kwa matibabu ambayo anapewa. Kwa hiyo sina hakika ni mapumziko ya muda gani baada ya mapumziko ya Azam FC kumalizika. Nadhani tukishatua da nitauliza wataalamu, watatuambia mapumziko ni ya muda gani aliyopewa. Mama nataka kupita.
Nataka kukusikiliza
Nataka kusikiliza.
Simba moto.
Ulizeni maswali mama asikilize. Leta maswali. Bumba bumba Diego, wewe ni mtaalamu wa maswali, leta maswali mama anataka kusikia mashine anasemaje.
Sawa. Ahmed, ukiachana na mchezo wa Dodoma, turudi jana kile ambacho kimetokea kwa jumba la Amaan Complex.
Jana.
Ni kwa kiasi gani unaweza kuwaaminisha wanasimba kwamba tayari timu yao ambao walikuwa wanaililia muda mrefu imekwisha rudi na ile kiu ambayo walikuwa wanaitaka kushinda michezo mingi tayari na kwenda kukatika?
Kwanza kitu kimoja niseme timu yetu bado, na huu ndio ukweli ambao wanasimba wanapaswa kuishi nao. Timu yetu bado inaendelea kujitengeneza, bado inaendelea kujiumba, hatujapata ile shape halisi ambayo tunaitaka sisi kama Simba Sports Club. Lakini wakati unatengeneza timu lazima ucheze na ushinde. Tunachokifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunashinda michezo. In either way lazima tushinde. Lakini kipo kitu kimoja ambacho kimebadilika na kimeongezeka sana kwenye timu yetu, na ndio silaha yetu ya ushindi, ni kucheza kwa intensity kubwa kwa dakika 90. Simba hii inapoanza dakika ya kwanza hadi dakika ya 90, kiwango chake cha kukimbia inakuwa ni kile kile. Na kwenye modern football, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na wachezaji wepesi wenye uwezo wa kukimbia. Simba ndiko ambako tumenufaika hapo. Wachezaji wote wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kuondoka na mali. Mpira ule ambao tulikuwa tunacheza misimu kadhaa huko nyuma, Wachezaji wamesimama sehemu moja kama mstimu, wanapasiana tu hapa pa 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 pa. Kwa kiasi kikubwa sana ulikuwa unatuchelewesha sababu timu haitengenezi nafasi nyingi za hatari. Sasa Simba hii, Mungu wewe, mama nishikilie.
Simba anguki.
Simba anguki. Sasa hii Simba sasa hivi wachezaji wana uwezo wa kukimbia, wana uwezo wa kuattack space, lakini silaha yetu nyingine ni namna ambavyo tunafanya pressing. Yaani kipa akiwa na mali mpinzani, wachezaji wetu wanakwenda kufanya pressing, na hiyo ndiyo faida ya kuwa na wachezaji vijana. Kwa mfano jana kuna pressing moja aliifanya SGR Joshua Mutale, akamtia kiwewe beki wa Azam, akauwai mpira, bahati mbaya akapiga juu ikapaisha. Sasa yale ama ile ni faida ya pressing, na pressing huwa wanafanya wachezaji energetic, wachezaji wenye nguvu, wachezaji vijana ambao wana determination ya kucheza. Kwa hiyo Simba imebadilika, hatujafikia kwenye ubora wetu tunaotaka, lakini tunakiri ya kwamba Simba imebadilika katika maeneo hayo ambayo nimeelezea. Hakuna mchezaji mchovu, hakuna mchezaji legelege. Wachezaji wote wana hamu ya kucheza, wachezaji wote wana shauku ya kucheza. Kwa hiyo hiyo ndio silaha ambayo inatusaidia sana kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Sawa, Ahmed, tumalize na hili. Moja kati ya usajili ambao ulikuwa ni wa majira ya jioni kabisa ni wa Christian Leonel Ateba, na ni nadra sana kumpata mtu dakika za jioni. Mechi yake ya kwanza ya ligi anaweka kamba. Mnajivunia viongozi kwa kufanya machaguzi sahihi, kwa sababu nyota njema huonekana asubuhi.
Ateba ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Simba Sports Club msimu huu, na ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa na katika ligi kuu ya Tanzania, na ndiyo mchezaji wa kwanza kuwafunga Azam FC goli msimu huu.
Rekodi iwekwe sawa.
Inakujia akilini wewe?
Rekodi ikae sawa sawa.
Eh? Mama, mbona hufurahii? Ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili Tanzania, na ndiyo mchezaji wa kwanza kufunga goli katika ligi kuu ya NBC uwanja wa Amani. Sijui mnaelewa haya mambo hayo? Eh? Ateba ndiyo mchezaji wa mwisho kusajiliwa ligi kuu ya NBC, lakini ndiyo mchezaji wa kwanza kuwapindua mabeki wa Azam FC ndani ya 18.
Naondoka nao kijiji.
Mambo yanatia raha vibaya mno.
Najivunia sana sana.
Tunajivunia kusema kweli. Na Ateba usajili wake haukuwa wa ana anado, yaani tumchukue huyu au tumchukue huyu. Ateba ilikuwa ni straight, tunamtaka yule pale Ateba. Tukaenda moja kwa moja kwa Ateba, tukalipa fedha tukamchukua Ateba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye huku alikotoka tayari ameshathibitisha yeye ni mtu wa aina gani, na ameshaonesha ubora wake, na amekuja Simba ndani ya muda mfupi ameonesha ubora wake. Kusema kweli tunajivunia mno na tunaamini tutapata matunda makubwa na faida kubwa chini ya Leonel Ateba.
Msemaji Kelvin Kijiri tunamwona amepata dakika chache kabisa jana, lakini amejaribu kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho kwa dakika ambazo amezionyesha. Hii unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Kelvin Kijiri Kimondo KKK, ila na hatari. Unaona hii boti ya Azam kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam inatumia saa 1 dakika 45. Lakini Kelvin Kijiri Kimondo, kama hii bahari ingekuwa mtu anaweza akapita juu, Kelvin Kijiri Kimondo ana uwezo wa kukimbia hapa kwa dakika 15. Wa. Au kama angeweza kuchana bahari kama Musa, ana uwezo wa kukimbia kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam kwa dakika 15. Ana engine ndani yake Kelvin Kijiri. Na jambo la kufurahisha sasa hizi mwalimu anamtumia Kijiri kama namba 7. Sijui naelewa hapo eh?
Niko kwenye boti.
Anamtumia kama namba 7, maana yake anazidi kuimarisha upande wa kulia, na ukimwangalia anafanya kazi yake vizuri sana Kijiri. Bado hajapata ile intellectual ya kuwa namba 7 sasa, kwa sababu yeye ni namba 2. Akishafikia pointi hiyo ya kujua, akishafika eneo la mwisho anyumbulike kwa namna gani, Kijiri atafunga sana Tanzania hii, kwa sababu spidi yake hakuna mtu anaweza akamfikia, na mwalimu anaendelea kumtengeneza taratibu kwamba ukishakimbia na mali, ukifika mwishoni kwenye lango la mpinzani unatakiwa kufanya kitu gani?
Sawa bwana, the bad is return, kila la heri.
Asante sana.